Thank you so very much for being with us from the time we started and launched CFM's weekend edition. Of course, it is now time for One on One, and my guest in studio, very legendary, and of course, he has decided to embrace music and of course pass on already to some young generation, those people who are already yearning to sing, and he's none other than Makanyaga Abdul. We're going to mix the languages for purposes of having a communication right here in the program. And of course, wacha nimkaribishe, let me warmly welcome him in the program. Karibu sana kwenye One on One.
Asante sana.
Yes. Sasa watu wengi sana huwa wanakuona unaimba, they see you singing, wanaona kwamba uko na band, they see you singing with young musicians, wanamuziki ambao wangali wachanga, akina Knowless, akina Tom Close, lakini hawaelewi Makanyaga Abdul ni mtu wa aina gani. They don't know who this kind of person he is. Unaweza tueleza tu kwa ufupi?
Basi Makanyaga ni mzee wa muziki toka mwaka, maanake mi kuzaliwa kwangu nilizaliwa mwaka 1947.
1947, 1947.
47. Basi nikaanza muziki 69, nilikuwa na mwaka 22.
22 years.
Nilianza kupiga muziki. Lakini sikufanya muziki iwe ndo kazi yangu. Nilikuwa najua zingine kazi ambazo nilikuwa nilijifunza, nilikuwa nilisoma kidogo. Basi nilikuwa napiga muziki tu kwa kujifurahisha na kufurahisha jamaa zangu tu. Sikupiga muziki kwa kusema nataka kuhemea ndani kupata pesa. Mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo sijafanya hata CD moja.
Kwa nini?
Sijui tu, basi ndo vile mimi nilifanya muziki kwa kupenda tu muziki, nipende tu, nipige tu, nipigie wa jamaa na mimi mwenyewe jifurahishe.
So you have no CD all these years, hakuna album hizi miaka zote.
Hakuna kabisa. Hakuna, miaka zote. Na niko na nyimbo nyingi sana.
Kama ngapi roughly? How many songs do you have or singles?
Nikihesabu napata sangi ni 62, nafika mu 62 nyimbo.
62.
Radio Rwanda ndo wanazijua nyimbo zangu nyingi. Na zingine zinapigwa sikumbuki kama zangu.
How? Wewe ulikuwa unajienjoy tu?
Nilikuwa najienjoy tu, napiga tu, napiga tu, na kwenda ku Radio Rwanda na wanashika, wanarekodi.
Na wewe huko unajua ya kwamba wanarekodi wataitumia siku zingine. So wewe unashtuka, haya, is that me?
Hey, sijui. Nashtuka mimi huyu mpaka mke wangu ananiambia nyimbo yako hii.
Na wewe unasema huyo sio mimi.
Nikisikia nasikia sauti yangu kweli ya zamani.
Na so do you think ya kwamba people may be taking advantage of your songs, of your work, wanachukulia advantage kazi yako kutengeneza pesa, kwa mfano pengine kucheza mahali fulani ambapo pengine ungekuwa na kulipa hizi mziki ambazo ulicheza na haukuwahi rekodi officially?
Kawaida mimi nilikuwa nacheza tu fasi kama hivi nikipiga live. Ndo, wakinilipa zile ndo nafurahia. Sasa nilikuwa na kazi nyingi, maanake nilitumikia leta sana, nikatumikia hata ambasade ya Amerika. Mimi nilikuwa mtu wa kazi. Sitamani hata, sikumbuki hata kwenda kufanya rekodi ya kusema nitapata franc. Mimi ile sikuwaza kabisa.
Mpaka leo, up to today.
Mpaka leo.
Okay.
Tulijaribu kidogo, basi kutoka hitilafiana mimi na jamaa zangu, ile CD ikapita pembeni, ikapita vibaya, watu wakauzisha, mimi sina habari. Basi.
Wakachukua advantage, wakatenza pesa kikando. So when you look at the music industry today, ukiangalia sanaa ya muziki hapa Rwanda siku hizi, kulingana na miaka hii yote, all these years that you've been in the profession, ukiangalia hao ambao wanakuja sasa hivi, ni mambo gani ambayo unaona unasema hii maneno hatukuwa tunafanya zile siku, na huenda wakiendelea hivi maneno yakawa mabaya ama hawataweza kufaulu, hawataweza kufanikiwa? Ni nini ambazo unaona inafanyika vibaya katika sanaa ya muziki ya vijana sasa hivi?
Sanaa ya muziki vibaya inafanyika wakati huyu. Tunaona wengi hawataki kupiga instrument, hawapendi kupiga, hawapige live.
Live.
Wanapenda wachukue CD au flash disk wanatia ndani ya anaimba, alafu anafuata anadanganya watu.
Alafu watudanganye anaimba.
Lakini wengi wameshajua, wameanza sasa. Hivi wako katika mwanzo sasa. Wako wanaingia katika nini ya line ya muziki kabisa.
Line ya live.
Wako wanaingia
Nini inaweza kuwa inafanya hawapendi kwenda mtindo wa live? What could be the thing causing that?
mtindo wa live. Unajua huyu muziki kujifunza hizi instrument, hii instrument kama gita, kama piano, inakuwa ngumu sana kwao. Sasa ikiwa ngumu, anaona afanye kitu cha kumrahisisha.
Kitu rahisi, shortcut wanasema wazungu.
Basi akiona watu wakishangilia, basi anajua kama tayari.
Anaona that's the right thing, this is the thing.
Basi akiona mzungu naye anafanya kule ku TV, sasa mzungu yuko anaimba vile tu, yeye anajua kama ni vile ndo na yeye ndo vile anaimba. Ule mzungu anafanya vile, lakini anakuwaga na wamuzisia wake wanajua zile nyimbo zake. Ukimwambia live ataipiga live kama vile iko. Akienda kujipresenter mbele ya watu, anaweza kupresenter tu, anaimba, anaonyesha tu, lakini siku anapiga live kama vile vile.
Akienda live anafanya vizuri, lakini ubaya wa upande wetu ni tunazoea kufanya tu pre-record, unacheza playback.
Ni basi vile basi lakini hivi kuko wa vijana wanaisha jaribu, wanaanza jaribu tena, naona wanaanza kuendelea vizuri.
So ukiangalia pia wakati upande wa kukua original, ukiangalia siku zako wakati ulikuwa unaanza, wakati unakaa chini una compose wimbo, the time you sit down and say I want to do this song. Now I'm talking about originality, kukua original. Kwa juu iko wengi ambao wanasema mziki kwa mara mingi hapa tunaiga sana, tuna copy zile za wazungu, hatuna sisi originality yetu.
Originality hatuna, lakini si vibaya. Unaona, mimi ndio haionekani kwa sura vizuri, lakini kila kitu chote kama haukuiga hautajua. Hata kusoma kuandika jina langu nilisoma kutokana na kuiga mwingine.
Okay. Kwa hivyo it's okay, ni sawa, ni sawa tukifanya hivi.
Ni sawa kidogo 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 kidogo, manake unaanza kule, unaanza unamuiga ule, unajua alianza hivi, alitumika hivi.
Okay.
Kibaya ni ile kukwama pale. Lakini kama unaiga huku na unataka kujaribu yako, haiko mbaya.
Sasa tuzungumzie hii mambo ambayo inafanyika sasa hivi, ambayo watu wengi ambao wako katika sanaa ya entertainment na mabaa na maclub wanapiga kelele sana, wananungunika. It has to do with noise pollution. Wanasema mnapiga kelele sana, wanasema msifanye live, mnapigia watu kelele, wanakuja wanafunga, wanasema hii inasumbua jirani, jirani ametupigia simu, mnasema mnapiga kelele. Hii debate ambayo inaendelea, hii discussion ambayo inaendelea, wewe kama mtu ambaye ako katika hii sanaa ya entertainment, ni mambo gani ambayo unaweza kusema?
Mimi kitu naweza nikasema, sijui kama mtoto unaweza iko ndani ya nyumba kwao, utamkataza mtoto kuimba? Mtoto iko ndani kwako, ndani ya nyumba, utamwambia mtoto usipige kelele. Bon, saa ingine ndo ile kelele yake alikuwa anasoma, anatafuta namna ya kusema aendelee. Unamwambia huku napiga kelele, ule mtoto atafurahi?
Hawezi furahi.
Hawezi furahi. Wajenge, watujengee zile fasi zenye ambazo ziko za lazima kupigia.
Nani ajenge? Who should construct this?
Au wenyewe kwenyewe sasa unajua kama Fantastic. Fantastic wanapiga muziki. Si tulikuwa tunapiga Shelando. Kule kulikuwa kunajengwa. Kuna fasi zingine zinajengwa, lakini kuna fasi sasa wamuzisia wanaisha kuwa wengi, tena ni kazi ya kumpa pesa ya kula. Akisimama si unaona kama anaanguka.
Kwa hivyo wanasimamisha maisha yenyu.
Wanamsimamisha maisha yake. Hawatuonyeshe bwana, mupigie hata hapa basi mtumikie hata hapa. Watuonyeshe kwenye tutatumikia.
Kwa hivyo hawajawaonyesha, lakini wanawaambia muache kelele.
Hakuna, hakuna. Muache tu kelele.
They're saying stop making noise, but they're not showing you where to work from.
Unakuta ni kuacha kelele tu. Kazi ni kuacha, muache kelele tu, ile hawakwambie kelele ni kelele aina gani. Kuna nafasi mimi mwenyewe nilikwenda kupiga. Kuna mkubwa alikuja mwenye kukataza zile kelele. Akanambia punguza, nikapunguza, punguza, nikapunguza, mpaka ikafika wakati mimi niko nazungumza na mwenzangu instrument hailie. Bon, nikaona tu, lakini bahati tunamaliza, watu wakasema bwana ilikuwa sawa, lakini hatukucheza. Unaona kama muziki haulie, unalia kidogo kama fasi ya kilio. Watu hawacheza, muziki hautafurahisha.
Hawatafurahia.
Na mtu muziki anataka sasa sikia. Ndio isilie ya kubomoa nyumba, lakini ile muziki wa kuweza mtu kucheza. Watuambie tunataka kiasi hiki, muziki usizidi hivi. Lakini watatuambia tujenge, sio tutajenga.
Hakuna mtu sio wote hatuwezi kupata franga ya kujenga ile nini acoustic yenyewe wanataka.
Na pia kuna wale ambao wanapenda vitu tofauti. Kuna wale anapenda aende mahali wamejenga, kuna wale anapenda asimame katika bahari wacheze muziki nje.
Wacheze muziki nje kwenye uwanja, utapiga muziki namna gani?
So if things continue like this, kama mambo itaendelea hivi bila kupata solution, bila hao kujenga vile unasema wajenge, ama bila watu kupata pesa na kujenga hizi nyumba ambazo wanasema watu watie soundproof, kama tutaendelea hivi, ni nini unaona kwamba inaenda kufanyika mbele?
Naona mwanamuziki atakuwa hana, ananungunika, ataacha, atatafuta ingine kazi. Ile muziki tutaacha. Ni kuacha. Maanake haina nguvu tena. Hauna namna ya kusema utatafuta. Pale unatafuta, kuna wa musicien hapa tuko nao wengi, watoka nje, watoka mbali. Nyumba analipa ni franga ya muziki. Akienda kuomba fasi ya kupiga nakuta hapa saa ingine kuko wenyewe walingine waliisha ingia huko. Fasi zingine zinabaki hazikujengwa kwenye anaweza kupigia.
Sasa anabadilisha career yake.
Atafanya nini? Ataka.
Lakini Makanyaga, watu wanasema umoja ni nguvu. Unity is strength.
Yeah.
Wakati mnazungumza na sauti moja, mnaweza kusikilizwa ama kusikika haya mambo ambayo mnasema. So wengi ambao wako huku kando wanasema hamzungumzi na sauti moja. Wanasema hamna association ya watu wa entertainment, hamna kiongozi ambaye anazungumza kwa niaba yenu, hamkutani pamoja mkazungumza which are the problems that are affecting us. Hamzungumzi mkajua mambo gani ambayo yana affect, kisha mkakuja mkasema haya basi, walinda usalama, hatutaki kuharibu mambo ya usalama, tunataka kukaa chini na nyinyi tuzungumze, tutatue hili tatizo.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
So unakubali ya kwamba hamjaungana, hamna unity, hamzungumzi na sauti moja?
Hatuna unity kweli. Ile ni kweli toka zamani mimi nasema ile hatuna unity. Unakuta na musicien tuko na vichwa tunawaza namna mbalimbali. Kuko musicien mwenyewe anawaza, anaanza leo, yeye anajua tu kuingia tu kuimba tu, ataimba tu basi inatosha tu, anaimba tu. Lakini tulijaribu kufanya sana ile night. Inakuwa ni miaka na miaka ni miaka ni miaka tukifanya hazishiki.
Alafu zote hazishiki. Kwa nini?
Hatujui kama saa ingine tunawatuma wakaseme huko mbele. Saa ingine kule mbele hawawasikii. Tunasema saa ingine mbele hawawasikii. Ikiwa mbele hawawasikie, sasa hawarudi tena kutuambia. Unaona tu wanakatika nguvu nao wanakaa chini, wanaishia pale.
Na inaishia pale.
Inaisha kuwa maana yake tunaisha fanya maana yake ma federation, ma association, wapi tunajaribu wapi, inashindikana. Sijui tufanyeje. Bon, sasa tukijaribu kila mara tunaomba gouvernement itusaidie. Itusaidie kwa namna ya kufanya huyo umoja fasi kwenye tunaweza kuwa tunakutania. Gouvernement nayo inajaribu, lakini nao unaona inakatika nguvu kidogo.
Na haiwezi fanya kila kitu.
Unaona haiwezi kufanya kila kitu. Inataka sisi wenyewe ndio tufanye, kisha tuwapelekee tuwaonyeshe.
Tuambie ndio hii proposal.
Ni kweli ni sawa.
Kweli si sawa. Ndio.
Ni kweli ni sawa. Lakini sasa wale tunaotia mbele wakifika huko mbele wanakatika nguvu.
Wanakatika nguvu.
Hatujui kama wanafika kule wanashindwa, hatujui. Mpaka hivi tungaliki tunajifikiri tufanyeje, hata sisi tunajifikiri tufanyeje. Na kuko wa musicien sasa hawataki ile. Ya anajua tu yake ni kupiga tu muziki, atapiga, atasimama tu, mimi nimepata success na nyimbo yangu moja, basi mimi tu basi hakuna kitu kingine. Hivi nimesha kuwa musicien. Hajui kama mbele kuko
Ukuta ambayo wanafaa kuungana na wengine.
ukuta. Aha.
Sasa tukiangalia mbele, siku za usoni, wakati tunaangalia mbele, ni mambo gani ambayo unapanga kufanya? Kwa sababu tayari tunakuona unashirikiana na vijana, mnabadilisha muziki ambazo zilikuwa za siku za kitambo, mnazifanya sasa zinakuwa yenye pia vijana wanaweza kujienjoy wakisikiliza.
Basi unajua hivi inaisha kuwa na mwaka 67. Nguvu zinaenda zikikatika.
Zikikatika.
Lakini sasa nikiwa na wale wa vijana, ukiwa na wenye nguvu hamtapigwa.
Wanakuprotect.
Wanakuprotect, wanasikia. Sasa hivi mimi kwa ujuzi wangu nayo ujua, kuna vijana niko na afundisha kidogo kidogo.
Okay.
Kwa hata watoto wangu, kuna mtoto wangu iko nje anapiga miziki sana. Anapiga hata watu wakubwa wanamjua sana.
Kuko wengine mdogo angaliki masomo, kuko wengine watu wa vijana vijana wapa nje nje na kuna nawafundisha fundisha kidogo kidogo. Mimi niko natafuta kufanya kitu kimoja kwa namna yangu. Nataka nikisha fundisha wale wa vijana nifanye kitu kama vile group ile group, lakini iwe na ujuzi wa kuweza hata kufundisha wengine.
Okay.
Kufundisha wengine watoto.
Group sio band, ni group ambayo iko na wale ambao wanajua wanafundisha wengine.
Wanafundisha wengine
Okay, kwa hivyo unataka kupitisha ujuzi wako kwa hii njia.
Pale kabisa.
Alright.
Alafu kisha niwe nachukua katika wale nikiitwa huku. Nichukue katikati ya wale wende wanifundishe, wende wanisaidie, irudi hivyo.
Unawafundisha, wanaenda exposure.
Bon. Kitu kingine nilikuwa natafuta ni kufanya nyimbo, kufanya albumu. Nifanye albumu kama mbili tu. Kisha zile albumu mbili nije kuzionyesha watu, kusikilizisha watu. Wakishazisikia mimi niache muziki.
Utawacha.
Lakini siache kusema ni kupiga, siache kwa kusema ni kuacha.
Kuretire tu ile active.
Mimi naacha tu, mimi naacha kwenda kule, kwa hiyo kwenda kulala usiku napiga muziki.
Usiku unapiga muziki.
Nataka niache.
Hiyo ni lini? Unapanga lini kuretire?
Hii mwaka.
Hii mwaka. Hii mwaka imebaki kama miezi mbili hivi.
Kisha nikamate iwe kazi yangu sasa kurekodi tu manyimbo tu.
Okay.
Kuwa natengeneza nyimbo tu, rekodi. Watu wakinitamani, wakijua tunakukumbuka hivi, anauje tuimbie. Niimbe kama mara moja kwa mwaka au mara mbili. Lakini je nionyeshe kitu chenye kinaonekana, nirudi nikae yangu. Nitengeneze tu nyimbo, nitengeneze na wa musician watoto watoto.
Okay.
Basi ndio kitu mimi nilikuwa na hivi kwangu kuko watoto wenyewe wanacheza, kuko wenyewe wanajifunza kupiga gitaa, kupiga piano na kuimba pia. Maana yake nataka niwafundishe katika kitu kipaji changu nilichokipata na nilichokipewa, Na nao niwapatie.
Pia wewe upitishe. Sio watu wengi wanafanya vile, ni wachache sana. Unapata wengi wanakaa na ile kipawa hawapitishi kwa wengine.
Wanakataza.
Anakwama nayo.
Ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana. Maana yake ukiwa na kipaji alafu usimfikishie kama huyo mtoto mdogo usimfikishie, utafifia kabisa, utaisha.
Na haina maana hata kuwa nayo.
Na hautakumbukwa tena.
Asante sana Makanyaga, naambiwa muda ndio huo tu tulikuwa nao kwa sasa.
Asante.
Lakini tutapanga wakati mwingine utakuja na kagita.
Sikujua. Mimi sikujua ninakuja kila siku nakuaga niko hapa kwa nani, Kwa Clement.
Kwa Clement.
Sikujua kama ni kitu gani kingine.
Sasa ungekuja na kagita, lakini tutapanga.
Ningekuja na gitaa, Tutapanga.
Hakuna wasiwasi. Mwaka bado haijaisha, kwa hivyo haujaretire bado.
Tutapanga inshallah. Inshallah. Inshallah.
Thank you so much.
Sijaretire. Hata nikiretire, mimi siwezi Ukiniita kwako nyumbani nitakuja nikufurahishe tu.
Bado utakuja. Utatufurahisha.
Takupigia ninacho chenye ninacho rohoni.
Tumalizie kidogo tu basi na kapela kiasi.
Nagera muri bare disiwe, gasengera bukira disiwe, bakanyita umuhungu mama.
Asante, thank you so much. There you have it. Makanyaga Abdul himself says that he plans to retire by the end of this year. I don't know how that news has reached you and what impact that has on you if you are his ardent fan, of course. And the good part of it is that he plans, and he's already doing it actually, saying that he's already passing on the talent to the young generation. Thank you so much for watching One on One and of course listening to One on One throughout the week. This is where we bring down the curtains to the weekly shows. Catch us next week, same time, same place. I'm Eugene Anangwe. Goodbye for now.